Kama bado hujawa mwanafamilia wa Rado Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe ili uweze kupata taarifa zetu. Asante.
Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa wa Rados Online TV, kwa ambaye unapenda kufuatilia habari za michezo pamoja na burudani. Baada ya muda mfupi ambao umepita, klabu ya Yanga kuweza kutangaza rasmi kuachana na kiungo fundi kabisa Feisal Salum aka Feitoto, ambaye klabu ya Yanga imeweza kuainisha kuweza kumuuza katika klabu ya Azam FC. Muda mchache tu klabu ya Azam imeweza kumtangaza rasmi kama mchezaji wake kwa mkataba wa miaka miwili na nusu, ambapo mkataba wake unaanzia hivi leo mpaka 2026. Klabu ya Azam leo hii imeweza kukamilisha ndoto ambazo wamekuwa wakiziota kila siku, ndoto ambazo wamekuwa wakizihitaji kila siku kwa kuweza kuhitaji mchezaji wa kipekee kabisa, mchezaji ambaye tunamfahamu kwa jina la Feisal, ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa katika ligi kuu Tanzania bara. Feisal Salum ni mchezaji ambaye ameweza kuvunja rekodi ya uhamisho, japokuwa dau lake bado halijaweza kuwekwa wazi, lakini inasemekana katika dau kubwa sana, inawezekana akawa ni mchezaji anayelipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote katika ligi kuu Tanzania bara. Feisal Salum ni katika wachezaji ambao wana kipaji kikubwa sana, na inawezekana ikawa ni pengo kubwa sana kwa klabu ya Yanga, na inawezekana ikawa ni mwanya mkubwa sana kwa Feisal kuweza kupasua mawimbi, na watu wengi walikuwa wanatarajia kumuona Feisal yupo katika uzi mwekundu na nyeupe, nikimaanisha katika jezi ya Azam, jezi ya Simba Sports Club, lakini mambo yamebadilika. Azam ameonekana katika jezi ya Azam na hivi sasa hatima yake imekwisha patikana Feisal Salum, na hivi sasa atajumuika na wenzie katika kwenda kumalizia ingwe iliyobaki, lakini rasmi ataanza kuitumikia klabu ya Azam kuanzia msimu ujao, nikimaanisha kwenye mwezi wa 9 ligi zinapoanza, basi Feisal Salum ataungana na wenzie kuanza majukumu yake mapya katika kibarua chake kipya. Hongera Feisal Salum kwa kuweza kushinda kesi hii, lakini vile vile hongera Yanga kwa kuweza kushinda kesi hii kwa kuweza kuuza kwenda Azam, lakini kongole ziende kwa Azam kwa kuweza kufanikisha jambo hili kwa kuweza kumnunua Feisal Salum. Kitu cha msingi ambacho nakwambia ni kuweza kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha kutani on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kijanja ambazo tunazidropisha kupitia channel yako pendwa ya Rados Online TV.